Utendaji uko wapi? Kila mtu kajisahau, tumelala tu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi amesema hajaridhika kabisa na mradi wa ZUSP unaolenga kuimarisha huduma za mji kama usafi na kuimarisha mji wa Zanzibar unaoendelea katika maeneo mbalimbali, huku akisisitiza wasimamizi wa mradi huo wameshindwa kusimamia ipasavyo licha ya kutengewa fedha nyingi zilizokopwa kutoka mfuko wa Benki ya Dunia. Ni katika ziara iliyoanza maeneo ya uwanja wa ndege wa Zanzibar na kutembea hadi maeneo ya Kilimani kiasi ya kilomita 5. Katembea kwa miguu ili kujiridhisha, na hapa amelazimika kutoa tamko la kutoridhika kwake na kuwataka wasimamizi si zaidi ya miezi 3 kuhakikisha wanakamilisha kiwango kizuri, na kinyume na hapo atachukua hatua za kinidhamu kwa watendaji, hasa wasimamizi wote waliohusika na mradi huo.
Manispaa ya Magharibi A, manispaa ya Magharibi B, manispaa ya Mjini. Nikikuta mtaro una uchafu, hamtobaki kazini, nakwambieni kabisa. Tumezoea uchafu unakuwepo, maji haendi, hakuna anayemuuliza mwenzake, haiwezekani.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ziara hii ikaendelea katika eneo maalumu la kupokelea taka zote za mji wa Zanzibar zitakazosafirishwa hadi katika dampo kuu lililopo Kibele, na hapa amepata maelezo ya mradi huu kutoka kwa watendaji kutoka Wizara ya Fedha.
Wanakusanya taka kutoka kwenye vizimba, vinakuja hapa, zinakuja hapa. Hapa kuna container unaliona ile kule juu, ile container ile wanajaza linakuwa compacted mpaka likijaa, baadaye linachukuliwa na ile gari.
Manispaa ya Mjini tatizo lao wenyewe walilosema walikuwa wanazalisha tani takriban 320 za taka kwa siku. Uwezo ulikuwa kuondoa tani 100 kwa siku. Kwa hiyo design ya mradi wenyewe pamoja ulishirikisha ZMC, manispaa pamoja na watu wa World Bank.
Hata hivyo, ameonyesha wasiwasi wake juu ya utekelezaji wa mradi huu.
Mimi Wizara ya Fedha mnafanya kazi ambayo sio zenu, ndio kinachotuharibia.
Amemalizia ziara yake katika dampo kuu la Kibele na kumaliza kwa Rara. Kote huko hakufurahishwa kabisa, hali ambayo imemlazimu kutoa maagizo kwa mkuu wa mkoa sambamba na kutamka wazi hatua za kinidhamu zinahitajika.
Kwamba baada ya ziara niliyofanya leo sijaridhika hata kidogo na utendaji wa taasisi zote hizi. Mradi wa ukusanyaji wa taka unaenda kununua gari za kutembelea. Kuna kasoro kubwa. Sasa kwa sababu nimeona na kwa sababu sijapata majibu, lazima tuchukue hatua. Hatuwezi kwenda namna hii.
Ziara hii imempa mwelekeo juu ya utendaji kwa baadhi ya wasimamizi katika miradi mbalimbali ya umma sambamba na matumizi yasiyofuata utaratibu kwa taasisi husika. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.